Katika kuhakikisha jiji la Arusha linakuwa safi na kuwa kivutio cha utalii, meya wa jiji hilo Mheshimiwa Maximilian Hirangi ameanzisha kampeni ya kufanya usafi katika vyanzo vya maji hii leo katika mto Naura, Daraja Mbili na Ngarenaro, na hapa anazungumza na wanahabari juu ya zoezi hilo.
Zoezi hili ni la kubadilisha mji wa Arusha kuwa mji wa kitalii zaidi. Mji wa Arusha siku zote ni mji wa kitalii, lakini hapa katikati naona kama kuna mambo ya sintofahamu yametokea kwamba mji kidogo umekuwa shagalabagala. Sasa sisi tumeanza kwa kusafisha kingo za mito yetu ambayo ni sehemu ya vivutio vya utalii. Kwa nchi za wenzetu, mto kama huu kuna shughuli nyingi sana za kitalii huwa zinaendelea, lakini bila kuathiri mazingira ya mto wenyewe. Lengo la kwangu mimi kama meya wa jiji la Arusha ni kuhakikisha Arusha inakuwa jiji la kimataifa, Arusha inakuwa kitovu cha utalii kwa watu wa Arusha, watu wa Tanzania na watu wa nchi zingine zinazotuzunguka. Niseme pia kuna tabia ya watu ambao wanajenga pembezoni mwa mito kuvamia hifadhi za mito. Ukumbuke kwamba hifadhi ya mto ni mita 60 kutoka katikati ya mto upande wa kulia au upande wa kushoto. Sasa ukiingia ndani ya hifadhi umevamia hifadhi ya mto, na hii ikitokea imekuwa hivi, we ujua kabisa kwamba umevunja sheria, utapambana na sheria. Watu wa Mto Pangani ninajua ndio wanaosimamia maji yote hapa Tanzania, wanalijua hilo na wameshaanza kuweka beacons kutoka upande wa juu, kutoka Arusha DC wataenda mpaka huku chini. Leo tumeanza na hatua ya usafi. Tukishamaliza usafi, sio tu kwenye huu mto Naura, kuna mto Naura, kuna mto Temi, lakini hapa ni kata ya Kaloleni. Siku inayofuata Jumamosi tutakuwa kata ya Sekei, tutaenda kata ya Kati, tutaenda kata ya Daraja Mbili, tutaenda kata ya Temi, tutaenda Mlima Suye. Cha kwanza tunataka tuhakikishe usafi wa mito umekaa vizuri. Sasa baada ya pale tutaitana na wadau hasa wa kitalii, tushauriane nao ni nini wanafikiri wanaweza wakawekeza hapa. Japo
Segule Segule, mkurugenzi mkuu wa bodi ya maji bonde la Pangani. Kupitia kampeni hizi na misimamo hii ya serikali na serikali kuweka nguvu katika eneo hili sasa, basi ule uoto wa asili kwenye maeneo mbalimbali unarudi. Kwa hiyo tunaamini mustakabali wa vyanzo vya maji huko tunakoelekea ni bora zaidi kuliko tulikotoka. Watu walivyojitokeza kwa wingi leo wameacha na shughuli zao. Hii ni kiashirio tosha pia kwamba watu wameelewa, tena watu wa kaliba mbalimbali.
Kwa jina mimi naitwa Elbariki Male, mimi ni mkurugenzi wa Urban Environmental Development Association ambayo iko chini ya Angonet. Angonet ni mashirika yasiyo ya kiserikali. Pia jambo hili la kufanya usafi ndani ya jiji ni jambo muhimu sana kwa sababu ya majambazi yanayoingia huko chini ya msitu yasiweze kuvamia watu, lakini ukiprune kidogo namna hii, hali hii inaonekana kwamba msitu unakaa vizuri na ujambazi unapungua, kwa sababu vijana wengi wanaingia huku, wanajificha, wanabaka watu, wanakaba. Lakini msitu huu ni msitu wa asili sasa, kwa sababu tulipoanza tulianza kwa kupanda miti. Tumepanda miti katika mto Naura, mto Temi huo, na maeneo haya yanapaswa yahifadhiwe sasa katika jiji letu la Arusha. Ni historia kwa sababu inafaa kwa maeneo ya utalii sasa.
Kwa jina naitwa Simon Peter Kaaya, ni afisa mtendaji kata ya Bwawani. Arusha yetu kwa sasa sio Arusha tulikuwa tunaijua zamani. Kwa hiyo kuna kila hali na mali ya kuhamasisha wananchi juu ya uoteshaji wa miti, lakini na utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira yetu tunayoishi. Ukiangalia mfano mto huu tunayouzungumzia leo au tuliokuja kufanya usafi hapa, kwa jina unajulikana kama mto Ngarenaro. Ni miongoni mwa mito ambaye miaka ya zamani sisi tukikua tulikuwa tunafanya sehemu za kuogea, kuchota, hata maji yalikuwa ni masafi, lakini kwa sasa hivi ni maji ambaye hayafai kwa chochote. Ina maana watu wote, maji ya viwanda, maji ya watu binafsi, wanaweka kama vile ndio sehemu ya dampo. Kwa hiyo sasa ifike wakati basi wananchi lakini na taasisi mbalimbali waelewe kwamba maji ni uhai, vyanzo vya maji ni uhai wetu sisi sote. Tuna haja ya kuvilinda kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja.